Kamanda wetu, sisi tumerudi mara ya pili. Tuna shida na vitu humu ndani. Tunakuongeza 100,000. Inakuwa 600,000. Tupe vitu tusepe. Mambo yasiwe mengi. Ujue 600,000 sio ndogo. Una uwezo wa kufanya biashara yoyote ile. Sasa wewe endelea kila siku kulemaa lemaa kufungua mageti. Wenzako wanaitafuta kwa tabu. Hebu turuhusu bwana tuchukue vitu tusepe.
Eti mlikuja wenyewe mmechemka. Saizi mmekuja na huyu mpaka piko, mlifikiri nitamuogopa. Wewe umeungaunga viwembe ndo umeweka hereni. Ungenyorea tu ndevu, ulihisi mimi nitakuogopa? We vipi babu? Sikiliza, we si tuna majita na majita. Hatuna ujinga wa kuogopa majingajinga kama nyie. Hela yenu siitaki na siwezi kuwaruhusu muingie ndani eti mchukue vitu vya bosi. Never, sina udiscover chance wa hivyo.
Sasa kamanda, mbona unafika huko?
Wewe, hebu ni tu wewe baba, wewe tusizoeane. Kwanza una ugumu wowote? Sura laini hiyo ilibidi uwe kanisani kule KKKT unasali jumuiya wewe. Una ugumu gani? Acha sisi makauzu wenye sura ngumu ndo tufanye hizo kazi. Sio wewe mandazi mandazi ugali mtepe. Fatuma wewe.
Ngoja nimpigie Ndaro hapa nione atanishauri nini.
Halo, Steve.
Ndaro.
Oh, anaambia Steve.
Shwari za mida.
Kama kaa, mbona cheka cheka kwa nini?
Nacheka cheka nacheka. Wewe na kali jinga. Umesikia?
Eh,
Umesikia eti Ndaro, nikiwa na 600,000 cash naweza nikafanya biashara gani ambayo nisiferi kwenye maisha?
600,000. 600,000. Ukoenda kwa kufanya biashara sasa hivi.
We ni shauri tu Ndaro, ukiulizwa jibu kama ulivyoulizwa. Nikiwa na 600,000 naweza nikafanya biashara gani nisiferi?
Ah, sasa wewe nenda Vingunguti, mbona 600 kubwa? Nenda Vingunguti, sawa? Langua yale mapupu mapupu, manyama yale, makongosho manini. Yale malapulapu yale ambayo yameshindikana. Alafu wewe ndio yauze. Sawa?
Yaani niende Vingunguti nichukue marupurupu yani zile nyama za bei ndogo ndogo zile eti.
Malapulapu ya 300,000 oya ni kibao unajaza tajaba. Alafu 600,000 leo basi tafuta kachumba, fungua, andika Steven Bucha. Utanishukuru baadaye.
Nifungue bucha niandike Steven Bucha.
Andika Steven Bucha uone kudade.
Sasa sitaki biashara yangu watu wajue ni nafanyia wapi. Ndaro, nakushukuru sana kwa mawazo ndugu yangu.
Basi poa.
Haina noma mwanangu.
Mafanikio mema.
Wewe familia. Ndaro, noma. Unaenda wapi tena? Hivi na nimerogwa na nani mimi? Si ningeichukua kabisa toka mwanzo.
Na mimi sina mambo gani mimi?
Miogo. Odi. Say. Huyu mama hayupo anayeuza anayekaa hapa, alikuwa amekaa hapa kwenye kiti.
Sijamkuta mtu mimi. Miogo shilingi ngapi?
Basi kwa sababu najua bei yake, ngoja nimsaidie kuuza. Okay, karibu.
Nilikuwa naulizia bei ya miogo ni shilingi ngapi?
Hapo mbona sijawahi kukuona huu mtaa? Wewe unaishi wapi cheupe?
Mimi nakaa hapo nyumba ya pili. Miogo shilingi ngapi?
Okay, sasa sisi wandewa wa mtaa tuelewi.
Aya, miogo shilingi ngapi?
Miogo. Miogo bei yake ni ndogo sana, lakini ulikuwa unahitaji miogo kwanza nani? Nikikupa miogo mingapi unaweza ukakaa sawa?
Hem, nipe bei ya miogo basi nichukue naondoke kaka. Miogo shilingi ngapi?
Eh?
Wewe kaka, miogo shilingi ngapi?
Miwili 1000 anauza huyu mama.
Aya, mimi naomba miwili 1000. Ah, shika. Shika lako.
Ah, hela nini? Hela nini?
Alafu una masiala sana. Hem, chukua lako basi.
Hela nini? Wewe niandikie tu namba ya simu hapa bwana, hela nini sasa? Hela nini? Huyu mama nitampa hela yake, kwani shida nini?
Kwa hiyo kama nikichukua nikikupa namba ya simu miogo nachukua bure.
Unachukua, unachukua tu miogo kitu gani bwana?
Lete.
Mkuranga si ipo mingi hapo kwa kina Amadi Kijicho hapo.
Sawa.
Sawa. Ngoja emo nani? Usinisevu mihogo sasa. Mimi naitwa Steven Moses, sawa?
Sawa.
Sawa. Ngoja nipige. Nasikia ni save hapo basi, sawa. Usije ukanisevu mihogo, umesikia mchelewe. Nani huyu nani tena anapokea? Wewe kumbe ndio una roho mbaya hivi. Yaani hapa hapa mapema tu tayari ushanichiti.
Sasa mbona kama ghafla simu iko nyumbani? Basi ngoja niende kwanza, nitakucheki kwenye simu. Sawa.
Rudisha miogo. Hebu rudisha miogo basi hiyo tusijuane bwana. Wewe vipi bwana, miogo inatoka mbali wewe.
Yaani kisa miogo mimi.
Kiparang'anda unapajua wewe. Rudisha miogo, mimi sina time na wewe.
Aka.
Wewe vipi?
Yaani kisa miogo ndio imekaa dunia.
Ninarudisha kweli. Nakutania.
Haya.
Ni nani yako huyo kwanza?
Kaka yangu, naomba niondoke.
Eh?
Naomba niondoke kaka yangu.
Kaka yako mbona ana bezi hivyo?
Konda kawe na nini? Si mwanaume jamani.
Eh?
Si mwanaume.
Eh.
Alafu mbona mara ya kwanza tu ushaanza kunitawala jamani? Mbona kama hivyo?
Utakuja saa ngapi hasa mimi nisikutawale kwa nini?
Haya, nitakupigia simu.
Umesikia? Naomba tuende wote kwenu basi.
Kwetu kuna mbwa.
Sasa mbwa mimi mwenyewe si nani sina shida.
Unatafuta kupigwa wewe?
Eh?
Unatafuta kupigwa.
Nana nipige wewe, wanipige watu wanaangalia na sura bwana. Nana apige sura ya huruma. Nani?
Hebu nitakupigia simu nikifika nyumbani.
Take care. Umesikia? Hebu geuka angalia.
Nikifika nyumbani nakupigia simu.
Wewe umesikia? Nani njoo kwanza. Afu wewe mbona nigeulia mapema wewe? Nikibadilisha mawazo ya kukuoa.
Nitakupigia.
Nitaendelea kweli. Nani? Hey, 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 wewe. Nyie. Wewe Blai umeona nini?
Tumeona ndoo tupu.
Ndo tupo. Mbona unajizimaga data? Wewe Seru umeona nini?
Nimeona biashara ambayo sio yako.
Sasa msikilizeni. Kausheni bwana ya kwangu hiyo.
Kwa hiyo unamaanisha hii miogo ni yako unauza? Kwa hapo unajenga picha ya kwamba sisi humu ndani ndo tunauza miogo. Hii miogo ni ya baba.
Ngoja tutaangalia tufanyeje.
Kwa unalinda na unauza miogo bado. Tena tukaambie baba.
Hemu wewe nyie. Acheni ujinga basi, tulieni.
Kaa vipi? Tugee 2000 kila mtu. Hatumwambii baba.
Hivi nyie mna 2000 msingi wenyewe huwa 1500, 2000, 2000 ya nini? Niwape 2000 msingi wenyewe 100. Kasemeni siwezi kuna nini. Hemu ngoja wewe. Nitawapa baadaye.
Nimeletewa malalamiko kwamba unamwambia dada akupashie maji akuletee huko nje. Hiyo tabia imeanza lini?
Yaani umesikia kwamba?
Kwa hiyo unielewi au?
Si unaweza ukarudia mtu nielewe vizuri. Kama ni neno la uongo, wewe unaamini tu ulichoambiwa wakati hujapata maneno kutoka kwangu.
Hiyo tabia umetoa wapi?
Ipi?
Ya kumwambia huyo akupashie maji akuletee nje usiku.
Mimi nimefanyaje?
Alafu anakuwa ananifokea.
Kwa hiyo sasa hivi unajichukulia mwenye nyumba, una mamlaka, si ndio?
Jamani, mkirungu kaa chini. Amesema nimesemaje? Yaani nimenyanyua kinywa changu hichi mimi nimesema eti nichemshie maji nio mimi. Wewe. Aise wewe, ndio maana wanawake tuliambiwa tuishi nao kwa akili. Bosi, mimi ngoja nirudi lindoni. He! Sikutegemea kama naambiwa maneno ya uongo ya namna hiyo.
Hem, kaa hapo.
Na getini hamna mtu.
Kaa hapo. Kwa hiyo ni mpumbavu akusingizie wewe, si ndio?
Nisamehe. Samahani ina nguvu. Naomba nisamehe niondoke niende getini.
Muombe huyu samahani.
Kwa nini sikuombe wewe mkubwa?
Ule mkosea nani?
Wewe bosi wangu.
Muombe msamaha huyu binti.
Mimi sina kosa lakini najikosesha kwako.
Tusibishane bwana. Haya, tusibishane. Muombe msamaha.
Nimwambie
Wewe.
samahani. Naam bosi.
Naona uhuru humu ndani umepitiliza, si ndio? Unathubutuje kuvaa sendo zangu? Eh? Viatu vyako wewe viko wapi? Niambie basi, viatu viko wapi mpaka uvae sendo zangu mimi?
Hapa kweli bosi uko sahihi. Ni kweli nimekosea. Uko sahihi kweli. Kweli nilivaa.
Ulivaa, umevaa. Maneno gani umevaa sasa hivi, sio baadaye, umevaa viatu vyangu.
Nyie kinachowachekesha nini? Nyinyi kinachowachekesha ni nini? Eh? Mimi kipindi nalinda hapa nje nyinyi si mnakuwaga mmelala kule ndani nyinyi mnakoroma.
We mjinga. Yaani mimi naongea na wewe afu wewe unajifanya unaongea na watoto, si ndio?
Ngoja nikanye kwanza watoto. Nyinyi naongea na nyinyi mnaniangalia. Umeona walivyo majeuri? Hawajibu chochote. Nao wana makosa hawa. Mlifikiri nitapigwa? Mmenoa, mmeura wachuya. Apigwe nani?
Naomba nisikilize bwana. Hebu nisikilize kwa makini. Naomba kuanzia leo usije ukathubutu kuvaa viatu vyangu. Kwa hiyo nataka kuniambia kwamba wewe unaweza kushare na mimi kila kitu humu ndani, si ndio?
Blai, nimseme kwa baba yake? Niseme? Nimekumbuka. Niseme? Eh? Wewe hujaletewa kesi hapa ya mtoto wa Mama Esther ule umemkoa kichwani. Nimwambie babako? Nimwambie? Baba shika viatu hivi peleka ndani.
Tena naomba tuheshimiane kabisa kwenye hili swala. Utarudi kwenu Mkuranga. Hakika nakwambia nitatafuta mtu mwingine atakaa pale getini. Sitaki masiara kabisa.
Jamani, jamani we baba we. Hivi au masimango ni hivi viatu tu au kuna mengine? Sasa nikwambie nisikufiche. Wewe ipo siku katika uzao wako utazaa mtoto katika utafutaji kwenye maisha aende alinde sehemu, ajichanganye tu katika kujistira, vae sendo za watu, asimangwe kama hivyo, uone kama utaona raha. Uone kama utaona. Sere, peleka ndani viatu vya baba yako.
Ili uvae vyangu sitaki. Vaa vya Blai, akutanua vya Sele, hiyo migundo ukasokomezee kwenye viatu vyangu. Si mnafanana guru ile.
Kusonkomeza nini?
Bwana.
Baba naona mnanisema na wanao. Aisha ngoja ni karibu.
Na geti tena mmeacha wazi?
Za saizi. Salama, nimefuata chenji yangu.
Yaani change ya nini?
Jamani, si nilikuja kununua miogo nikaacha chenji.
Wewe, kuna mtu ndani anauza miogo?
Afande, hivi ni sisi tunaweza miogo au ni wewe?
Na atakuwa nani nyumba ya pili au nani kwamba vipi?
We kaka, naomba chenji yangu. Huyu anauzaga miogo hapo nje kila siku, na leo kaniuzia miogo nimemwachia chenji. Au unataka kunidhulumu eh?
Eti Sele, kuna mtu yote ndani anayeuza miogo?
Afande, hivi ni wewe unauza miogo pale nje au ni sisi?
Nani kwamba vipi?
Kwenye ndoo afu juu kuna miogo ile.
Dada, njoo tuongee pale nje kwanza nani labda atakuwa kanifananisha. Nakuja tena nikupe change. Wewe umenifukuzisha kazi mjinga wewe.